Mtakatifu, niko mbele zako na kuomba unizae upya. Nimechoka kwa tabia zangu, kwa mienendo yangu isiyokupendeza. Kuanzia leo nizae upya, nizae upya, nizae upya, nizae upya kitabia, nizae upya kimienendo, niwe mtu wa haki kama wewe ulivyo wa haki. Kuanzia leo niongoze kunako mapenzi yako, kunako njia zako, kunako njia zako. Nifundishe namna ya kunena, nifundishe namna ya kuzungumza, nifundishe namna ya kuvaa, nifundishe namna ya kujibu, nifundishe namna ya kutembea, nifundishe namna ya kushikamana na watu, nifundishe. Sema Roho, Roho, Roho uliye mbinguni, uliye mbinguni, nifundishe leo, nifundishe leo, nifundishe leo, nifundishe leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, akufundishe. Endelea, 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 endelea. Usiache kunena, usiache kuomba, usiache kuomba. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sema Roho, nifundishe leo, usiniache nikapotea.
Ndio maana huwa napenda kuambia kila tunapo leo kwamba unapokuja kanisani kuwa na muda wa kumtukuza Mungu. Hujui ni mangapi Mungu amekuepusha kwa hayo. Wakati mwingine unafika unaweza kujiona ni wewe, kumbe sio wewe. Ni Mungu amekufanya uwe hivyo ulipofika hapo. Ndipo nimegundua nilikuwa nasemeshwa, lakini kwa namna ambayo nimesemeshwa imekuwa ni namna ya kipekee sana.
Amen.
Ziko vita ambazo wanaona huko tunakwenda, wanaona maadili yetu vile yalivyo, wanaona hawaachi, lakini nakwambia watashindana, lakini hawatashinda kamwe, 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 kamwe.
Amina. Yes.
Na hii neema nilionao na kuambukiza na wewe, hakuna atakaye kushinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna atakaye kuangusha kwa jina la Yesu. Hakuna atakaye kutoa kwenye mstari wa Mungu kwa jina la Yesu. Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda kwa jina la Yesu. Amini ninayokuambia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nimewaambia watu, nawaambia msiwachukie watu, ni vita.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nyie kaa kwenye nafasi ya kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko na somo linahusu madhara ya dhambi ambayo tunaendelea nalo. Madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi au matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Haleluya. Madhara ya dhambi ama matokeo ya dhambi.
Amen.
Tuzungumza mengi sana toka Jumatano, Ijumaa na hata leo. Leo tutaona namna gani mtu aweze kushinda dhambi. Tumeona madhara Jumatano. Sasa leo namna gani huyu mtu aweze kuishinda dhambi. So tumeona watu wako ndani ya kanisa lakini wanaishi dhambi, wanatenda dhambi na anachukulia kawaida.
3 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Tukasema dhambi ni uasi, na tukaona kwamba yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hatendi dhambi. Na tukaona vile ambavyo dhambi Dhambi ni hatari kuliko vyote unavyoiona, kuliko watu unavyofikiria. Unaweza ukaharibu mfumo wako wote wa maisha kabisa na ukajiona kama uko sawa.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Dhambi iko hivi. Unapoanguka tu dhambi, sema amen.
Amen.
Mungu anaondoka hapo hapo. Siku kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Shetani anaingia hapo hapo. Shetani anaingia kisheria, kwa sababu tayari unakuwa si wake, unakuwa ni wa shetani. Biblia inasema yeye atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa unatoka kwenye ile hali ya kuwa mwana wa Mungu, unakuwa mwana wa shetani kisheria. Kwa sababu na kuna neno ambalo linampa uhalali shetani wa kumiliki wewe kisheria bila yeye kujua. Siku mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Sema amen.
Anasema yeye atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, kwa sababu tangu mwanzo shetani anatenda dhambi. Kwa pale mwingine akasema, baba, sasa inakuwaje?
Mbona wengine wanatenda dhambi hapo anakuwa na amani tu kama kawaida? Naambia no, tatizo nyinyi hamjuagi Mungu. Yanabakigi mazoea ndani ya mtu.
Kama alikuwa ni mwimbaji, inabaki mazoea yale ya kuimba. Kama alikuwa ni mhubiri, inabaki mazoea ya kuhubiri. Mungu akikupa shati anakuwa amekupa. Lakini uhusiano wako wewe na Mungu, namna ya kuitunza ile shati, unaondoka. Mungu akikupa kiatu, amekuwa amekupa. Pindi utakapomwacha kiatu atakuachia, sema amen. Lakini kile kiatu kitakuwa ni kichafu. Hatashughulika tena na mambo yako ya kile kiatu alichokupatia.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wanaojifariji ni wengi sana.
Kwenye dhambi. Mwingine akasema nitatenda dhambi nitatubu. Utatubu eh? Wewe umefunga agano na Mungu. Una agano na Mungu. Mpaka wewe ukatubu toba yenyewe. Toba wewe mtu ametenda dhambi, anajisave tu kwenye mtandao. Ametoka kutenda dhambi, alafu anajisave tu kwenye mtandao akamwambia niko wapi hapa? Msema sifiki mbali, hapa ni wapi? Alafu ametenda dhambi. Haugui, hana muda kukaa na Mungu atengeneze, hana muda. Hana muda kutengeneza na Mungu.
Tumetengeneza kanisa la ajabu la ovyo. Kanisa ambalo halina maadili, lina uzoefu. Sitaki utembee na uzoefu, nataka utembee na Mungu aliye hai, ili Mungu akusaidie.
Amina.
Sema amen. Waje watu watatu hapa. Kimbia watu watatu. Sasa niwachukue hao huko ambao niko nao karibu. Haleluya. Huyu ni shetani. Huyu ni Yesu. Unifuate vizuri. Huyu ni shetani. Huyu ni nani? Ni Yesu. Natamani ile neno liwaponye.
Amen.
Natamani ile neno liwatofautishe. Natamani ile neno lianzishe safari mpya ya wokovu kwenu.
Amina.
Huyu alikuwa kwa shetani, lakini ameoa, si ndio? Mke samani ni mfano tu. Alikuwa kwa nani? Kwa shetani. Alikuwa anamilikiwa na shetani. Alikuwa ni mali ya shetani huyu binti. Amen. Akasikia habari za injili za wokovu. Sema amen. Akakubali kumfuata Kristo, akaachana nani? Na shetani.
Kristo alivyomfuata huyu Kristo, Kristo akashughulikia agano
lililokuwepo kati ya huyu binti na huyu shetani. Si naeleka vizuri?
Akavunja mahusiano yakafa. Huyu akaanza kutembea na Yesu.
Yesu anaweza kutembea au kutembea. Mfuatage Yesu. Popote Yesu.
Uhusiano wa kanisa ndipo unapotea. Sema amen. Kwa sababu ya nini?
Amen.
Ya dhambi. Aliyetenda dhambi huyu mmoja. Sema amen.
Amen.
Usije ukashangae amewatendesha dhambi wote hawa waliosimama, wote wametenda dhambi, kwa sababu hawa walikuwa wanamwamini sana huyu binti, wakamwamini sana huyu kijana. Sema amen. Kwa unagundua Erika ametenda dhambi, alikuwa anaimba kwaya, kumbe rahisi. Sema amen.
Amen.
Na mwingine anaenda kufanyaje? Anatenda.
Amen.
Na mwingine anafanyaje? Anatenda. Kwa sababu gani? Amemuona huyu. Kwa madhara yake ni makubwa, sio madogo. Ni madhara makubwa isivyo kawaida.
Amen.
Usikubali kuionja dhambi hata kwa sehemu, hata kwa kidogo, usikubali.
Amina.
Watarudi nyuma wengi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Naongea na mtu? Naongea na mtu ananisikiliza?
Amen.
Naongea na mtu anasema kama huyu ametenda, wengine akamwambia kama yule amepewa na mume, wameanguka afu baba amewapa, basi na mimi ni kazini, baba nipe.
Amen.
Akifikiri kwamba ni jambo la kawaida, kumbe ni laana. Yaani mpaka umepewa mke, umepewa mume kwa sababu ya uovu wako, manake unahitaji matengenezo ya hali ya juu. Kama ningekuwa ni mimi nina akili, manake nagaidi hata mambo yangu yote na kama magotini kwa Mungu mpaka nitengeneze na Mungu niwe salama, ndio nikae kwenye uwepo wa Mungu. Lakini fasheni. Haleluya. Utasikia tu haleluya, Yesu asifiwe. Kamtoka kuzini jana, njoo tucheze kidogo. Luka, watu wanaruka. Unaona anacheza hata anachukia. Mbona kimecheza vibaya? Ibada ya leo nimeichukia, kimecheza vibaya. Kumbe kizinzi. Kumbe kishirikina. Kuna watu wanaenda kwa mganga kienyeji kuroga. Sema amen. Na kanisani huko Jumapili. Na jana nilikuwa kwa mganga kienyeji. Kuna watu wanatoa mamimba na kanisani Jumapili hupo. Na jana alikuwa kutoa mimba. Haoni aibu. Kuna mabinti wengi wanatumia uzazi wa mpango wala hawajaolewa. Nikisema nianze kushika humu mikononi mwenu, nishike humu, nitakuta miti mingi kweli hapa. Na wala hajaolewa. Sasa piga mahesabu, unakuja kumuoa wewe kijana umekuwa, unakuja kumuoa binti ambaye alitumia miti hakuolewa. Ameua mayai mangapi? Nasema ndoa za siku hizi hazidumu, zitadumuje? Zitadumuje? Nasema ndoa za siku hizi makanisani hazidumu, mnakosea. Kuna mhubiri mmoja alisema bora uoe mtu ambaye amezaa, kwa sababu kuna mwingine hajazaa lakini ameua mayai yote. Wana vidonge vingine anaweka anapotaka wao kuviweka, anavipanga vidonge. Unamuoa mtu ambaye anajua kujipangia vidonge kwenye marinda yake, unalo, anaweka kidonge. Wengine kuambia ukitoka huko unapiga na pensi. Dhambi inanuka, ni aibu. Dhambi inakuletea aibu. Dhambi inakuletea aibu. Dhambi inakufedhesha.
Ndio.
Dhambi inakurudisha nyuma.
Kabisa.
Dhambi inakunyima furaha.
Ndio.
Dhambi inakuondolea utukufu.
Amina.
Dhambi inakuondolea heshima.
Kabisa.
Dhambi inakutoa kwenye mapenzi ya Mungu, inakupeleka kwenye miti kujificha. Dhambi. Biblia inasema hautakuwa na kikao. Utasikia tu. Mimi na mababa wengi, sina baba mmoja. Nina baba anaitwa Eliasi, nina baba anaitwa Eriki, nina baba anaitwa Eliakimu, nina baba anaitwa Nasani, nina baba anaitwa Joni, nina baba anaitwa, na mababa wengi. Baba sio Eriki tu. Wewe una laana. Umepigwa dhambi nzito, sio ndogo. Sio ndogo. Una dhambi kubwa. Unajiona uko sawa lakini hauko sawa. Mungu wetu ni Mungu wa huwezi kuwa na mababa 10 wewe. Wewe ni nani? Mbona uko na malaya wa mababa? Sina ongea na mtu. Bwana Yesu sana.
Wa mafarakano.
Amen.
Sinaongea na watu?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Haya yanakumbusha yale ambayo tuliyazungumza Jumatano kaeni na Ijumaa, angalau kuwasaidia nyinyi ambao hamkuwepo mpate kujua vitu gani ambavyo tunaviishi katikati ya wiki ambavyo unavikosa ambavyo vinaweza kusaidia maisha yako. Leo tunaingia madhara ya dhambi. Matokeo namna gani? Madhara ya dhambi tayari nimeshayazungumzia. Namna gani uepukane na hayo madhara ya dhambi?
Amen.
Namna gani? Namna gani? Jambo la kwanza, ili uepukane na dhambi, uwe ni mtu wa kulitii neno sawa sawa na vile linavyokuelekeza. Uwe na bidii katika kulisikiliza neno na kulifanya sawa sawa na vile ulivyolisikia. Kwa nini leo dhambi inakuwa na nguvu ndani ya makanisa? Watu wameharibika. Juzi nilisema kanisa la Pentekosti limekufa kifo cha kimya kimya, bila kusumbuliwa, linakufa kimya kimya. Naambia kweli. Kwa nini limekufa? Kwa sababu ya mazoea ya neno. Walifika hatua walijiona wao ndo wana Mungu kuliko wengine wote duniani.
Amina.
Utamwambia nini? Utamfundisha mtu aina Mungu? Hafundishiki Pentecost. Hafundishiki. Hata akipita kanisani la mtu anapita pembeni, anasikia mnaomba, mnahubiri, anasikia wanafanya nini hao? Makanisa mapya. Sina vizuri. Mungu akasema nawanyosha kimya, mtakufa kifo cha kibubu. Zamani ilikuwa kanisa likiasi, utaona matokeo ya uwazi kabisa. Aidha mapigo yatajitokeza ndani ya hilo kanisa, aidha kuna mambo ambayo ya wazi kabisa utayaona ndani ya hilo kanisa. Siku hizi utayaona kwa sababu Mungu alivumilia tabia zao zilimchosha. Kujiona kwamba wao, hata mwambie Yesu anapenda, anaambia nalijua hilo. Mungu ananipenda sana. Hana cha kuambiwa, hana cha kufundisha, ni kiburi. Yesu anasema alikuwa mnyenyekevu mpaka mauti. Maana alikuwa ni msikivu, alikuwa ni mtiifu, alikubali neno limpeleke linalotaka lenyewe. Watoto wangu wanaotembeaga na mimi kwenye makongamano wananijua, wananielewa. Awamu ya mwisho juzi kati tulikuwa kwa Bishop Mwasota pale, David Mwasota pale Ubungo, ambao mlikuwa mliona.
Amen.
Nimekaa, sijakaa mbele. Waniambia kaa mbele, naambia isije ikaja awakaja nao stahili kukaa mbele. Nikaondolewa kwenye kiti nikapata aibu. Amekuja mtumishi wa kwanza, amekuja nabii, akaniambia Apostle kaa mbele. Nikamwambia hapana, wewe na amani. Kwa sababu najua ugeni hujafika. Kulikuwa na ugeni tunaopokea kutoka Kongo, kuna ugeni wa Tanzania hapa hapa, viongozi, maaskofu wengine tunawapokea. Nikamwambia hapana, hapana. Niko na vijana wangu. Akaja wa pili, pita mbele. Nikamwambia hapana, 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 hapana. Niko na amani hapa. Muwe na amani. Sema amen. Mpaka kaja kiongozi. Sema amen.
Amen.
Ndo akanifuata. Akasema, Apostle, samani tunaomba tukuhamishe hapa kama unaona itakupendeza. Kama itakupendeza tunaomba tukuhamishe hapa. Ndipo nikasema amina. Nikainuka nikaenda kukalishwa kiti cha heshima. Sio na mtu.
Amen.
Siku hizi watu wana viburi. Kila kitu anajua. Ile ujuaji unamtoa mtu kwenye usikivu, kwenye utiifu. Mungu anamwacha kama alivyo kwa sababu ni mkaidi, ni kiburi. Sema amen.
Amen.
Tumemaliza ibada. Wanasema samani, samani jamani, tulisahau atusalimie kidogo apostle. Atusalimie kidogo apostle, tusalimie. Nikamwambia jamani, hapana, tusalimie kidogo. Tamka neno lolote tusalimie. Kwa unyenyekevu mpana kwamba sistahili. Mimi ni nani?
Mimi ni wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, anampenda sana Mungu, ni mtumishi mzuri sana. Mimi nawaangalia tu. Sema amen. Naongea jamani, nimebarikiwa kufika na mimi kwa miongoni mwa walioalikwa kwenye hii ibada. Mungu abariki. Naachia maiki. Tunaendelea kurudi nyumbani na vijana wangu. Nini? Mungu alinifundisha kutii neno, kutenda sawasawa na neno linavyonitaka.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 11 anzia 13. Haraka.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 tuanze mstari wa 13, anasema tena itakuwa mtakapoisikiza kwa bidii maagizo yangu.
Asemaje? Tena itakuwa mtakapoisikiza, hebu sikiza vizuri, mtakapoisikiza, yani unakuwa makini kwenye kumsikiliza Mungu, kwenye kulisikia neno la Mungu. Mtakapoisikiza kwa bidii. Kwa bidii maana yake ni nini? Unakuwa unajibidisha katika kutenda neno la Mungu vile linavyokutaka.
Amen. Amina.
Ndio Kiswahili kilichotumika hapo.
Amen.
Neno linakuambia nini? Unafanya bidii kulifanya sawa sawa na vile ninavyokuambia, au uache kufanya. Tena itakuwa mtakapoisikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizao hivi leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo.
Maagizo yangu niwaagizayo leo kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi.
Angalia, kumbe kinachofanya tuingie katika uharibifu, katika mabaya, ni pale ambapo hatujamsikiza Mungu kwa bidii, hatujafanya vile neno lake linavyotaka tufanye, hatujashika maagizo yake.
Amen.
Kanisa la leo, kanisa la leo, unaweza kumwambia hata kijana, sema amen, njoo nina shida na wewe, utasikia baba, nina mambo mengi mengi, labda nitafute muda mwingine ndipo nitakuja kukuona.
Amen.
Kanisa la leo tumefika huko. Mimi hapa na uaposto wangu, mimi hapa na ubaba wangu, mimi hapa nikisikia simu ya mtumishi wa Mungu yoyote naitetemekea. Mimi hapa sio naigiza, ni maisha. Toka nilipookoka ni maisha. Yamekuwa maisha yangu. Niko maisha. Niko busy, nikipata muda nitakuona. Nitakuona. Mimi hapa nilikuwa hapa kanisani tunafanya si mazoezi. Tulitoka sehemu na makwaya kama sio zote. Nikafika hapa nikapigiwa simu na askofu. Apostle, upo kanisani? Nikamwambia ndio nipo. Nilikuwa napanga kwenda nyumbani nikapumzike. Akasema nakuomba hapa kuna jambo nataka tuongee, kuna madekani anakuja, naomba tusaidiane kuplani hapa tujue tunapokeaje. Naambia sawa nakuja. Nikawasha gari mbio, nikafika pale. Umefika? Ndio. Ah, karibu, nimekusubiria bwana. Naambia pole, nilikuwa na watu nahudumia hapa. Najisikia hivi. Siku moja nimepigiwa simu na kijana mtumishi mmoja ndege kule. Jamani, sio askofu wangu, sio kiongozi wangu, silagi chakula chake cha kiroho. Amenipigia tu simu, baba apostle. Nikamwambia ndio, nina shida na wewe. Nikamwambia una shida gani? Baba samahani, itakiwa mimi ndo nikufuate hapo ulipo kisheria, lakini nakuomba unisamehe, nakuomba uje. Nikamwambia sawa, uko wapi? Nipo hapa kanisani ofisini. Nikamwambia nakuja. Nikawasha gari. Nikamchukua Samueli, nikamchukua Mashimba, nimchukua nani mwingine? Ni Masa. Nilikuwa watatu. Samueli, Mashimba, Masa.
Kuelekeza, ndipo nitakapokunyeshea mvua. Baraka tunashindwa kuzipata kwa sababu tumekosa usikivu katika neno.
Amina. Anasema ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako.
Anasema ndipo nitakapowapa mvua kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli. Juzi nilisema, nikasema jitahidini sana walokole kulima na kufuga. Nikasema ni mojawapo ambako Mungu amezielekeza baraka zake. Usiache kulima, usiache kufuga. Tumia ardhi kuzalisha kipato, fanya biashara, fanya kazi zingine, ajiriwa ofisini, lakini usiache kufanyaje? Kulima, lima. Na baraka katika kilimo ipo kwenye majira na nyakati zake ambazo Mungu ameziweka katika nchi ya Tanzania.
Yes. Ndio.
Lima. Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1 mpaka 15
Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza, si tu kusikia, kutunza yale unayoyasikia unayafanyia kazi.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Dhambi nyingi zinagusa watu kwa sababu ni wasikilizaji lakini sio watendaji. Kusikiliza nasikiliza, lakini kutenda hatendi. Inatesa kanisa la leo. Utakapoisikia na kutunza yale unayoyasikia, anasemaje?
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, juu ya mataifa yote ya dunia.
atakapokutukuza juu yote duniani. Wengi walokole leo mpo chini ya mataifa. Mataifa na nguvu kwetu, walokole yana nguvu. Unakuta mpagani biashara zake zinaenda, kazi zake zinaenda, miradi yake inaenda. Mlokole vitu vyake haviendi. Kwa nini? Walokole wengi ni wapuuziaji wa neno, wakaidi wa neno. Mlokole akamwambia, kwani nisipofanya hivi kwani Mungu hayupo? Mimi mwenyewe na Mungu. Yaani walokole kanisani unaweza kukuta wote na maagano. Kanisa zima lina maagano. Hawana agano la baba yao wa kiroho, wana agano kila mtu la kwake. Kila mtu ana Mungu. Haambiliki, afundishiki. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza yale unayoyasikia, ndipo Mungu anakunyeshea mvua kwa wakati wake.
Na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote zitakujilia.
zitakujilia na kukupata.
Nisikilize vizuri. Msingi wa kutokutenda dhambi Mtoto mafuriko yanakuja. Mafuriko yanakuja. Uchawi wa maneno, vita ya maneno, majaribu ya maneno, lazima muweze kuyaepuka. Ni haramu. Na hata ukifuatilia leo nikikwambia fanya utafiti, utagundua kweli huko kuna hilo jambo la maneno maneno. Siri ya Mungu.
Asema mafuriko yakaja, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, vikaipiga ule moyo.
Jua likanyesha, mafuriko ya pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke,
Na ule moyo usirudi nyuma.
kwa maana
Kinachofanya moyo wako uwe strong kuzidi maneno, hata mtu amesema, unasema ni yeye amesema, sio mimi, bado nampenda Mungu. Hata umesikia akusikia, unasema potelea mbali, mimi nasonga mbele. Maneno, maneno, hakuna kitu kibaya kama maneno.
Ili usitende dhambi,
Kupitia maneno lazima uwe na msingi wa neno. Msingi wa neno, kuwa na mtu wa kusoma neno, kuwa ni mtu wa kuliishi neno, kuwa ni mtu wa kulitafakari neno, kuwa ni mtu wa kuwaza. Unakaa muda mwingine unatafakari, umelala kwenye kitanda unatafakari tu. Unatafakari tu Mungu, unatafakari Mungu tu. Matendo yako ni makuu. Unanishangaza. Sijawahi kuona kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni wa tofauti. Unawaza tu.
then
Unapata utulivu, unawaza tu. Unasoma Biblia, unawaza. Unajisikia tu uweponi mwa Mungu. Yaani hata unakaa tu unatulia, unatulia tu, unakaa, unatafakari. Unatafakari. Lazima utakuwa strong. Utakuwa strong. Ni msingi unaokuimarisha wewe usianguke dhambini, neno.
bila ya neno.
Hamna lolote. Umejijenga kwenye wokovu huko juu juu kwenye mchanga. Kama mvua kakinyesha kadogo kadogo huko umeyeyuka. Umeyeyuka. Nimewahi kwenda na mama mmoja aliponaka ugonjwa sugu sana. Alikuwa asikii kama na mguu. Alikuwa asikii kama na mguu chini. Anatembea mguu, anaweza kaacha ndala huku, akaacha ndala huku, akafika hadi Kariakoo, ajui kama ndala kaiacha, kumbe ameshaiacha sehemu ndala.
Tunasoma, tunanena, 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 tunaenda maisha hivi. Jamani, siwezi kuwa mtumwa miaka yote. Ndio maana nimewatengeneza watumishi wengine ili na mimi nipumzike, nitakufa kabla umri. Ndio maana sasa nawaachia na wengine muda, nawaachia wengine mikesha, na wewe piga. Sema amen. Na kuachia mwingine na wewe wahi kaombe, kapokee watu, nipe matokeo, nini kimetokea, si ndio maana yake? Nini? Ili tuko naye wote, tutakuwa wachanga kiroho kila siku. Anasema mtu anayelifanya neno anafananishwa kama mtu mwenye akili, aliye na msingi. Watu wengi makanisani hatuna msingi wa wokovu, hatuna msingi wa wokovu. Ni neno.
Amina.
Ni neno. Ni neno. Neno linamfanya mtu asitikisike wakati wa majaribu, asitikisike wakati wa vita, asitikisike wakati wa mashambulizi. Anakuwa imara, hajali mtu. Anasema mimi na Mungu. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ambalo mtu anatakiwa aliishi ni maombi. Ni mtu wa kuwa na maombi. Hii maombi ni inaweza ikawa la tatu, inaweza ikawa la tatu, lakini nimeifanya la pili kutokana na mwendelezo wangu wa kufundisha. Unaweza kalifanya kama la tatu, limetangulia tu kuzidi lile la pili, limetangulia au kuzidi lile la kwanza. Sema amen. Ni maombi. Mtu siye kuwa na maombi ni rahisi kupeperushwa. Maombi yana kawaida ya kumsogeza mtu kwa Mungu, yanamsogeza mtu karibu na Mungu. Ukiona maombi yanakufa kwako ni dalili ya anguko. Ni dalili ya nini? Ya anguko. Jifunze kuwa na maombi.
Yes.
Kuna mambo huwezi kuyashinda, huwezi kushinda tabia chafu, roho mbaya, roho ya chuki, roho zozote za kishirikina kama huna maombi. Maombi ni nyenzo muhimu sana kwa mlokole, inamsogeza maombi. Lakini kadri unavyoendelea kuomba unamsogelea Mungu, uhusiano wako na Mungu unaendelea kuimarika. Kadri unavyoendelea kupungua kuomba, uhusiano wako na Mungu unapungua. Ndivyo kanuni zilivyo. Ndio maana anasema aya, njooni tuseme. Kumbe maombi ni mojawapo ya kusemezana na nani? Na Mungu. Tunasemezana na Mungu kwa maombi. Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Kama hauna muda wa kusemezana na Mungu, maana yake wewe ni rahisi kusemezana na shetani. Ni rahisi shetani kuteki nafasi kwa sababu ya kule kuluzi maombi. Unapoacha maombi usishangaa tu tamaa imeanza. Ukiacha maombi usishangae tu umechukua simu. Mnasema ma ex, si mnajua nini? Shangaa umemkumbuka ex. Si umeacha maombi? Nani akae kwenye ile maombi ulikuwa nayo? Atakuja pepo akave ile nafasi. Sema amen. Maombi unapoacha kuna mawazo machafu yanakuwa yanakuja. Soma
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, haya njooni tusemezane,
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema, aya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu, unasikia, zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; ijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama nguo nyeupe.
Kama mkikubali na kutii,
Kama ukikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
utakula mema ya nchi. Sikiza vizuri. Sema amen. Hauna muda wa kusemezana na Mungu, dhambi itaendelea kuwa na nguvu kwako. Unakuwa na muda wa kusemezana na Mungu, dhambi inaacha ama inaondoka ndani ya moyo wako. Unaanza kukontroliwa na ufalme wa Mungu, unaanza kuendeshwa na ufalme wa Mungu, unaanza kuongozwa na ufalme wa Mungu, unaanza kusemezeshwa na ufalme wa Mungu, unaanza kukontroliwa na ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Dhambi imesafishwa kwa njia ya kusemezana na Mungu.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Dhambi inaondoka au unaishinda unapokuwa na maombi kila siku. Baba, katika jina la Yesu. Anasema ukikubali na kutii utakula nini? Mema.
Mema ya nchi.
Anasapoti ile pointi ya kwanza kwamba tiini, njoo usemezane na mimi, tuzungumze, ili msiwe tena na matamanio. Mtu mwenye maombi hana muda wa kuwaza mabaya, hana muda wa kutafakari mabaya, hana muda wa kuwaza ule upumbavu, hana. Maombi yanamsaidia kumsogeza karibu na Mungu. Niliwapa ushauri siku moja, nikasema mimi nawashauri, hizi redio ambazo tunanunua masabufa haya, tengenezeni na nyimbo ya kuabudu. Kuna viredio vingine vidogo, usiku weka wimbo wako wa kuabudu, muda wote roho yako ishibe. Unajikuta unaanza kuona uwepo wa Mungu. Hautawaza mwanaume, hautawaza mwanamke, hautawaza ushirikina, hautawaza uongo, hautawaza matusi, hautawaza magomvi, hautawaza migogoro, hautawaza. Hautakuwa kama Kaini, hautakuwa kama Kaini, hautakuwa kama Kaini. Juzi nilisema mtu mwenye dhambi anakuwa na majibu ya shortcut. Mtu mwenye dhambi anakuwa na majibu ya shortcut. Wewe mbona siku hizi hatukuoni? Kwani kanisa ni Shalom tu? Kwani kanisa ni Shalom tu? Sema kwa nini niliacha kupigia watu simu? Napiga lakini sio kwa kiwango kile ambacho nilikuwa napiga. Zamani nilikuwa nisipomwona mtu kanisani nilikuwa napiga hapo hapo. Wewe mbona sikuoni kanisani? Lakini sasa hizi napata natafakari sana, namuomba kwanza Mungu, niombe we anipe amani. Siku moja nilimpigia binti mmoja simu. Nikamwambia halo mwanangu, Bwana Yesu asifiwe. Amina, naongea na nani? Nikamwambia hata namba yako hauna. Akasema hamna, simu yangu ilipotea. Nikamwambia unaongea na Apostle Eric. Kanisani sijakuona mwanangu. Akasema hamna. Kwani kanisa ni Shalom tu baba? Nenda kwenye makanisa naenda kusali kwingine. Nikamwambia amina, Mungu akubariki, nilikuwa nakusalimia. Ndio siku hiyo nikasema Yesu nisaidie nipone. Yesu nifanyeje? Nipone. Kwa nini? Aache majibu ya mkato. Umeona Kaini? Mungu anamuuliza, yuko wapi ndugu yako Kaini? Abili. Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Umeona majibu?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wewe Adamu uko wapi? Mbona sikuoni Edeni? Ah, huyu mwanamke uliyonipa huyu. Wewe Hawa, kwa nini umefanya hivi? Ah, yule nyoka. Yaani wasingiziaji tu. Yaani dhambi itakutesa, yaani utakuwa unasingizia tu, unasingizia tu.
Mwanzo sura ya
Sasa ili upone, uache kusingizia, jifunze kuwa na maombi.
Amen. Amina.
Jifunze kuwa na maombi.
Amen.
Maombi yatakusaidia kuondolewa ile dhambi ambayo inakuzonga.
Yes.
Nimeweka mfano hapo wakati naanza ibada kwamba shetani Fundishe hilo somo. Roho za nini? Za madai. Ulikuwa na dhambi fulani unaitenda ukaiacha, inaanza kukufuatilia taratibu. Haikuachi. Biblia inasema pepo amtokapo mtu kaa pembeni. Uitazama ile nyumba akiona imefagiliwa na kupamba, urudi tena. Anachukua na wenzake wale saba wabaya zaidi ya yeye, uingia nao. Hali yake yule mtu ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Sinaongea na mtu? Omba. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36.
Anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao
Anasema kisha Yesu akaenda pamoja na wao
mpaka bustani iitwayo Getsemane,
mpaka bustanini inaitwa Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Mwambie mwenzako kaa hapa. Unataka nini? Unataka usanii? Unataka tukuhubirie usanii ndio utafurahi? Kama kweli umeokoka unampenda Mungu, kuna haja gani ya kuhangaika na makanisa jamani? Ipo. Umelikuta kanisa zuri kama hili. Amen. Unataka vitu gani? Unataka vitu gani binti? Unataka vitu gani kijana? Una ajenda gani? Watu wengine putu putu mjini, putu putu mjini, mtagongwa. Ukifuatilia wanaopenda putu putu mjini kwenda mjini Jumapili mjini, wanaacha hapa kanisa limenyoka, neno limenyoka, maombezi yapo, uvuvio wa roho upo. Unatafuta nini? Ukifuatilia kazinzi kana mume wa mtu, kanalipwa kodi, kamekataa kumwacha, karibu kakajificha kwenye maharufu ya watu. Unajua kuna makanisa na malaki ya watu. Kakekaa kule nyuma katikati ya kundi, na anaweza kukasonta mkono, labda akamsoma. Hapa naona mimi nikiangalia hapa nawaona Metusela yule, Grace yule, nani blaza hapa yule pale, Grace nani yule pale, blaza hapa huyo hapa naona kabisa. Hapa ni rahisi kukuzumu. Uko sawa? Sasa kule saa ngapi? Tuzinzi zinzi tulikaa putu putu kwenye mapantoni ya sijui. Unatafuta nini Mungu amekuletea Mungu Kigamboni? Unataka nini? Hana kitu akuletee faida yoyote. Anasema hamkuweza kuomba hata lisali moja. Ombeni, kesheni muombe.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Maombi inakuondoa kwenye majaribu, inakuepusha na majaribu. Nimalize la tatu. Andika kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kama mwamini. Ukishaokoka, jambo la kwanza unapomwamini Kristo, lazima Kwamba umezaliwa mara ya pili. Kwa sababu mwingine ni mchawi. Mungu amechoka na uchawi wake. Anaamua shuke ndani yake. Acha uchawi, nimechoka, nitakuua. Wewe unasikia tu leo, kumbe kule ndani anasikia. Ndio maana wengine tena kwa roho anaondoka kimya kimya. Wewe umeona nini? Hapana. Namshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa nzuri. Kwa nini? Mungu amemsemesha acha uchawi. Wewe unasikia kuaruka, lakini yeye ndani ya sikio lake anasikia acha uchawi. Wewe unasikia kumbe ndani nimechoka nitakuua. Mungu anasema hasira yangu ni kubwa. Acha hiyo tabia. Wanasema amepokea mtu amenena kwa lugha, huyu mama yule yuko vizuri, baba yule yuko vizuri, kumbe kachawi. Mungu anakuambia nimechoka na uchawi wako. Tengeneza, acha hizo njia mbaya za uchawi. Unasema dada ana Mungu. Yaani ukitaka kujua mambo ya Mungu nenda kwa Ayubu. Mwenzako anarekebishwa bila kujua wewe. Kuna mengine hatuyasikia, lakini wao wanasikia. Anayenena kwa lugha, kuna anayetengenezwa na Mungu mengine anasikia. Anaambiwa. Simama. Mwanangu tengeneza. Ile mimba uliyoitoa inapiga kelele kule kwenye ardhi, ulikofukia kule kwenye choo kule. Ulikodumbukiza kule chooni kule ile mimba. Tengeneza mwanangu. Wewe unasema naona unapokea moto. Unaona mwenzako unafikiri ni lugha yenyewe, kumbe anakanywa kwamba acha hizi tabia. Acha uchawi, nimechoka, nitakuua. Nitakukausha siku moja madhabahuni. Kuzaliwa mara ya pili ndo tiketi ambayo mtu anakuwa nayo kuingia ufalme wa Mungu bila kuzuiliwa.
Yohana sura ya 3 anasema,
Kuanzia mstari wa 3. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
amini amini nakwambia,
amini amini nakwambia wewe mkazi wa Kigamboni, mkazi wa Tanzania, mkazi wa Shalom Shalom, mshirika wa Shalom, amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili,
mtu asipozaliwa mara ya pili ni ngumu sana kushinda dhambi. Kuto kuona ufalme wa Mungu maana yake nini? Atakuwa katika dhambi. Atakuwa katika nini? Katika dhambi. Kwa sababu hajazaliwa mara ngapi? Mara ya pili. Kwa mojawapo ya vitu ambavyo unatakiwa uvikimbilie, ukizaliwa mara ya pili unazaliwa upya.
Amen.
Niliwaambia juzi nikasema hata ile tamaa ambayo ulikuwa nayo inakufa. Ukiona tabia bado ipo na ndani yako kuna namna hujazaliwa. Alinifurahisha mwanangu kanisani, naona ni dada zangu toka niliposhukiwa na ile mara ya pili. Namna ya kuvaa. Namna ya kuvaa. Kuna wakati mwingine mavazi sio dhambi, lakini kuna roho atakuongoza vile anavyotaka yeye. Vile anavyotaka yeye. Mimi nilipookoka kuvaa hizi t-shirt nilikuwa napenda sana shati. Sema amen. Hakuna ambaye alikataza. Mimi mwenyewe tu. Mimi mwenyewe. Sema amen. Sasa najitahidi tahidi tu. Na joto la Dar es Salaam hili kuna muda mwingine napiga t-shirt. Najitahidi lakini sio dhambi. Lakini Roho mwenyewe anakuongoza anavyotaka yeye. Lazima ukubali kuna mavazi yanaitwa mavazi ya kikahaba. Kwa sababu wewe anayekuongoza ndani hana chembe chembe za ukahaba, atakuongoza kwenye mavazi yake yeye ya kiungwana. Alama za mtu anakuwa mkarimu kama yeye alivyo ndani yake alivyo mkarimu. Anakuwa ni mtu wa haki. Kuna mmoja juzi jana nimekaa naye ofisini, akaniambia, akaniangalia, akainua kichwa chini akasema kwa umri nikikuangalia mtumishi Eric, kwa umri inawezekana tunafanana ama nimekuzidi kidogo au wewe umenizidi kidogo. Yaani nikikuangalia kwa umri wangu mimi na wewe, yani kama ni kukuzidi nimekuzidi kidogo, kama wewe kunizidi umenizidi kidogo, lakini namna ulivyo nashindwa kuelewa. Ukiendelea